Said to those who were standing before him, saying, "Remove the filthy garment from him." Again he said to him, "See, I have taken your iniquity away from you and will clothe you with festal robe." Festal robe is a purplish cloth or white cloth. It is a festal cloth. Nataka kuongea kuhusu mavazi. Ambia neighbor mavazi. Na ningetaka kila mtu aelewe ya kwamba mavazi tukivaa tunavalianga watu. Kama ungekuwa huku peke yako hakuna haja ya kuvaa nguo. That is why it is always advisable that we dress in a decent way. Bwana asifiwe. Ambia neighbor ni vizuri kuvaa vizuri. Sorry, kwa maana mwalimu wa Kiswahili yako hapa, ni vyema kuvaa vizuri. Haleluya. And lazima nihakikishe nime jimenyerera sana nikiongea mahali kuna walimu wa Kiswahili. So nataka kuongea kuhusu mavazi. Najua hii tunaijua zaidi, lakini nataka tu kuguza mambo mawili matatu. Na kila msimu kuna ile mavazi inavaliwangwa. Kila msimu kuna ile mavazi inavaliwangwa. Kuna mavazi tunavaa wakati wa baridi. Kuna mavazi tunavaa wakati wa jua. Kuna mavazi tunavaa wakati wa mvua. Na kila mavazi inakuanga na maana yake. Like kwa mfano wakati huu ni Jimmy tu havai fulana au watu wengine wanavaa kwa sababu ni msimu gani? Wa baridi, si ni kweli? Wakati wa baridi tunavaa nguo mzito. Wakati wa joto tunavaa nguo nyepesi. Wakati wa mvua tunavaa nguo za nylon, ziko na nylon mingi, ya kwamba ukinyeshewa maji inaenda, si ni kweli? Na kuna mavazi tunavaanga wakati tunaenda mazishi. Huhitajiki kuambiwa hawa watu ni watu wa hiyo boma. Mara mingi wanavaanga mavazi nyeusi. Kuna mavazi tunavaanga tukienda harusi. Haleluya. Kuna mavazi unaweza vaa nikwambie wewe ni mtu wa kanjo. Kuna mavazi ya daktari. Naonanga mgonjwa akilazwa hospitali, kuna pia mavazi ya nani? Ya mgonjwa. Ukienda kwa jela kuna mavazi ya watu wa jela. Bwana asifiwe. So kila mavazi ina sababu yake, na mavazi mingi inatusaidianga for identity. Kwa hospitali huulizangi nurse yako wapi? You just see a person who is dressing on blue. Unajua huyo ni nani? Ni nurse. Kwa jela huulizangi askari yako wapi? Unajua venye askari wanavaa. Unajua venye watu wa jela wanavaa. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kujua ile mavazi unavalia katika maisha, kwa sababu Mungu anatamani na angetaka tutaongea kuhusu ile garment mtu ambaye anapokeanga akiokoka, inaitangwa the garment of salvation. Na kila garment iko na maana yake, kila garment iko na sababu yake. Na watu wengi wanavalishanga watoto wao kulingana na mahali wanaenda.
Bwana asifiwe. Huwezi valisha mtoto uniform akuje kanisani. Ukimvalisha uniform anaenda wapi? Anaenda wapi? Shule. Si ni kweli? Pia kuna t-shirt za Sunday school. Kuna mavazi ya Sunday school, si ni kweli? Kuna mavazi ya praise and worship. Utawaona tu Sunday, goja. Hii Sunday kuja utawaona. Ile mavazi wanavaa inafanya utofauti. Ile mavazi wanavaa inafanya utofauti. Kwa mfano, Biblia inasema ya kwamba jamaa alikuwa anaitwa Yusufu. Wakati alizaliwa na akalelewa, baba yake alimshonea vazi ama koti za la marangi mingi, in which we know Joseph pictures Jesus. Hiyo sitaenda sana. Joseph nguo ya kwanza alivalishwa ama alivalishwa ilikuwa vazi la marangi mingi. Alivalishwa vazi la marangi mingi. It was the coat of the father. Wakati alifanyika mtumwa, kwa sababu aliuzwa na madugu zake, alianza kuvaa mavazi ya utumwa. Kuna nguo ambazo, by the way, hata wale watumwa walikuwa wanafanya kazi Afrika walikuwa wanavaa vinyasa. Mtumwa hakuwa anaruhusiwa kuvaa kaptura. Mtumwa hakuwa anaruhusiwa kuvaa viatu. Bwana asifiwe. So akavalishwa nguo ya mtumwa. Akatoka hapo, kukaenda venye kulienda, akajipata kwa wapi? Jela. Wakati alienda jela, alivalishwa nguo za gereza. Akavalishwa manguo ya gereza. Bwana asifiwe. Kutoka gerezani Mungu akamuinua, akampeleka kwa Paris, akaanza kuvaa nguo za kifalme. Na nguo za kifalme zinakuanga, they are the ones that we call the purple clothes, ni nguo za kifalme. Hapa mahali tumesoma jamaa anaitwa Joshua, lakini sio ule Joshua wa kitabu ya Joshua, ni Joshua ambaye ni kuhani. Shetani anaenda kumwaccuse mbele za Mungu, na tunaona Joshua amevaa mavazi ambayo ni machafu. Anavaa mavazi ambayo ni machafu, na shetani anamuaccuse kwa sababu ya yale mavazi amevaa. Shetani anasimama anamuaccuse ya kwamba huyu ni mwenye dhambi kulingana na mavazi ambayo amevaa. Lakini ukumbuke Joshua alikuwa kuhani wakati wa jamaa alikuwa anaitwa Nehemia, alikuwa kuhani wakati ule, lakini kwa sababu ya mavazi ambayo amevaa, Bwana asifiwe,
Amen.
shetani akaanza kumhukumu ama kumstaki mbele za Bwana. Nikajua ya kwamba shetani, and the Bible says in the book of Revelation chapter 12, the devil can accuse you because of the clothes. The devil can accuse you because of the clothes that you are dressed on. Number two, the devil can dress you with his clothes. Bwana asifiwe. Na shida ya watu wengi ni kwamba wamevalishwa mavazi mabaya na shetani. Biblia inasema kwamba in the book of Mark chapter 10 verses 46, from verses 44, hapo utaona kuhusu jamaa alikuwa anaitwa Bartimayo. Kuna nguo ambazo watu ambao ni vipofu walikuwa wanavaa Na zile nguo zilikuwa zinaonyesha ule mtu ni kipofu. Kwa hivyo alikuwa anaonekana akiwa mbali ya kwamba huyu jamaa ni kipofu. Bwana asifiwe. Alikuwa anaonekana ya kwamba ni kipofu kwa sababu ya ile mavazi amevaa. Kwa hivyo ungevaa mavazi ya kipofu, hata wewe ulikuwa unaonekana kama ni kipofu, na watu walikuwa wanakutreat kama mtu ambaye ni kipofu. Haleluya. So Bartimayo alikuwa amevalishwa nguo ya kipofu, na mara mingi shetani huchukua hatua ya kutuvalisha manguo mabaya. Haleluya. Shetani anakuvalisha kama vile Joshua alikuwa amevalishwa nguo mbaya, ndio ahukumiwe kulingana na nguo. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja kulikuwa na harusi, naangalia mahali ile mstari huko, kulikuwa na harusi, na katika ile harusi watu wote walikuwa wanafaa kukuja na nguo ambayo ni ya harusi. Hata sikuwa nimejua ambayo ni ya harusi. Bwana asifiwe. And watu wote wakavaa nguo ya harusi, lakini mtu mmoja hakuwa amevaa nguo ya harusi, akafukuzwa nje kwa sababu ya nguo. Nikajua kitu kingine, kuna mahali watu hufukuzwa kwa sababu ya nguo ambayo umevaa. Haleluya. Huwezi enda shule na nguo ya nyumbani. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis, I think chapter 38 there, 37, 38 there, ya kwamba Yuda akaenda na akapata mke wa mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Tama, amevaa nguo za malaya. Kulikuwa mpaka na nguo za nani? Za malaya. Tofauti ya malaya wa Bible na malaya wa Zimmerman ni hii. Malaya wa Bible walikuwa wanavaa nguo inakaa buibui, wanajifunika kila mahali, wanabakisha macho. Hapa tu wanabakisha tu kauso hapa kwa macho. Na alikuwa anaonekana ule ni nani? Ule ni kahaba. Bwana asifiwe. Lakini malaya wa Zimmerman wanajifungua kila mahali, wanafunika macho na magoggles. Hiyo ndio tofauti. Wale walikuwa wanafunika, hawa wanafunua. Na hii ni advice kwa malaya, especially sasa kuna baridi, vaeni nguo mrefu. Na hii baridi yote mtu amevaa kamini skirt kamefika hapa na matiti imetoka mpaka hapa. Mtoto wa wenyewe si utakufa ukitafuta 200. Kazi zingine shetani anafanyishaga watu ni kuwatesa bure. Ukae hapo usiku mzima ukose kazi na ulikuwa na mini skirt. Mungu amtoe huko kwa street in the name of Jesus. May God deliver them from the streets in the name of Jesus. But good news, we are going for them.
Yes.
We are going for them in the name of Jesus.
Amen.
Tell your neighbor from day 3, Pastor is going for them from the streets. In Jesus' name.
Amen.
And the Zimmerman will be the best place to live.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
By the way, Biblia inasema kwamba kuna nguo za wanaume na kuna nguo ambazo ni za wanawake. Na ni vibaya sana mwanamke kuvaa nguo za mwanaume. Bwana asifiwe. Unakuwa ni kama Ni chukizo ama inakuwa nini? Hebu tusomee Deuteronomy chapter 22 verses 5. Eh? Nini?
Ni chukizo.
Ni chukizo. Abomination. Read for us. Tusomee Deuteronomy 22 verse 5. Na mwingine tusomee 1 Timothy chapter 2 verses 9. Leo wamama niko na nyinyi.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
5.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi yapasao nani? Asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Mwanaume asivae mavazi ambayo ni ya niangalieni. Biblia inasema nini? Hebu somee ticha tena.
Nirudie.
Na urudie kwanza, simama ndio wasikie.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala, hebu tuseme, hebu turudie baada yake, nyuma yake, hebu soma.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Tuseme sisi wote want to go.
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ati ni nini? Ati what? Ati what? 1 Timothy 2 verses 9.
Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani.
Soma tena.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe na mavazi ya kusitiri
pamoja na adabu nzuri.
pamoja nguo zina adabu. Na nimwambie hivi, hebu nipunguzie kidogo. Na nimwambie hivi, ni vizuri mwanamke avae nguo ambazo ni za kujisitiri. Bwana asifiwe. Na ujue kuna nguo za kwenda out, kuna nguo za kanisa, kuna nguo za kwenda kulala. Kila nguo ina kazi yake. Shida ya watu ni kuvaa nguo ya out ama ya kulala, unakuja nayo kanisani. Iko haja gani unakuja kuona pasta kwa ofisi, na unajua pasta si mwanamke kama wewe? Unakuja na kaguo kamefika hapa, ung'ang'anaga kusukuma. Wacha kusukuma, si ulitoka nayo kwa nyumba hivyo. Ung'ang'anaga kutafuta mpaka asa sio wanakutafutia kashuka ya kuweka hapa. Hiyo ni kukosa adabu. Bwana asifiwe. Kama unajua unakuja kwa kanisa, vaa nguo iko na adabu. Bwana asifiwe. Hiyo nguo ni mzuri, lakini ni venye umeivaa mahali ambapo haitakikani. Enda uvalie bwanako hiyo nguo. Bwana asifiwe. Na ukivalia bwanako hata hautaivuta, atakwambia upunguze. Are you getting me? Unanielewa vizuri? So kuna nguo za kwenda kulala, kuna nguo za kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Na wadada, sijui kwa nini mnachanganyikiwa kwa hapo. Wadada wote shikeni kichwa, sema kila roho ya kuchanganyikiwa Na manguo yenye navaa. Riswe. Riswe. Naonaga wasichana wengine, nadhani hapa sio wengi, lakini naonanga hata kwa kanisa zingine wengine wakifanyiwa deliverance, unajua tu ile kanisa unaenda mapepo itavurushwa, hata wanakimbizana na wewe. Wakati huo nguo iliinuka iko na huku, kila kimebaki hata kimeandikwa Obama, kila mtu amesoma mpaka mtoto. Si unajua unaenda mahali kama hapo, si uvae kalongi kazuri uweze kung'ang'ana na nguo ukivuta. Bwana asifiwe. Kuna mavazi inaweza fanya hata watu wakukosea adabu. The way you dress, you are dressed, you are dressed is the way you are dressed. Venye umevaa ndivyo unatambulishwa. Ukivaa vizuri unaheshimika. Ukivaa vibaya unadharauliwa. Bwana asifiwe. Ambia neighbor, vaanga nguo mzuri ukikuja kwa kanisa. Tumesoma kwamba wanawake wavae nguo ambazo ni za hapana, in the book of Deuteronomy, wanawake wavae nguo za na wanaume wavae nguo za. So ni makosa sana ajili kuvaa blouse. Na nishaipatana na watu kadhaa wakiwa wamevaa blouse hata kwa church. Bwana asifiwe. Ni makosa sana wambao kuvaa longi ya wanaume. Ni vibaya. Bwana asifiwe. Ndio tuheshimu mwili wa Kristo. Mimi nasemaga ni vizuri zile nguo unavaa ujue, wacheni nimwambie, kanisa kupewa heshima na kutonyimwa heshima itategemea vyenye watu wanavaa. Na hii shida sana sana inakuanga kwa, sijui sikuwa nafunza hiyo, lakini wacha niguze hii. Hii shida inakuanga kwa wamama sana. Sijaiona mwanaume amekuja kwa kanisa na mgongo wazi. Ni wanawake wanakujaga na mgongo wazi. Sijaiona mwanaume amekuja kanisa, it is very rare kuona mwanaume amekuja kanisa na kinyasa. Lakini mdada hana shughuli, anakuja tu na katubo kati na amekaa chini, toa sherekea ushindi wa kila mtu anaona tumbo. Are you an actor? Kuna vitu zingine hata ukijaribu kuitana uwepo wa Mungu hauwezi shuka. You are caressing men. Bwana asifiwe. You never came to the romantic house, you came to worship God. Hallelujah. So mimi nasema ya kwamba ni vizuri mtu akiingia kwa kanisa, unajua ile mavazi umevaa. Kama ni ya kanisa, ukiona hujavaa nguo ambayo inaweza kuja kanisa, wacha kuja kanisa, kimbia ubadilishe, ama ukuje uombe asha leso, ukae na leso, kuliko kuvaa nguo ingine ni ya aibu. Unakuwa unaweza vaa friend ya shida akikuangalia hivi. Umetupa concentration. Bwana asifiwe. Kuna nguo unaweza vaa na umekuja tu, you are innocent, hauna ubaya. Lakini uone huyu badala ya kuoga na nafsi atajigonga mguu kwa sababu ya mavazi. Bwana asifiwe. Siturudishe nidhamu kwa kanisa, tukuwe na yale mavazi mazuri. Sometimes napenda watu wa uo. Sometimes napenda watu wa uo. Bwana asifiwe. Mtu wa uo akitembea hivi, unaonaga ni nani? Wacheni nimwambie. Hata Waislamu wavae aje, akienda kwa msikiti kuna nguo yenye anaendanga nayo. Sisi kanisa mini skirt ukinunua mpya jojeti kwa kanisa. What are we going? Wacha nimwambie, Mungu hayuko kwa mavazi, lakini sisi tuko kwa mavazi, tunaona, tuko na macho. Na nilikwambia nguo Mwalimu Mungu anakuona hata ukiwa uchi. Mungu haoni kama uko na nguo, ako na wewe. Kwani unajiona na nguo? Mungu anaona mpaka moyo wako. Kwa hiyo nguo zenye unavaa unavalia wanadamu, na ni vizuri unajua ile nguo unavaa. Bwana asifiwe. Mbona uvae blouse matiti inaonekana mpaka hapa na unaingia kwa ofisi, unaenda kuonana na mchungaji? Kwani unafikiria mchungaji ni Mungu? Bwana asifiwe. Haki ya Mungu sijaiguza hiyo tangu nianzie kanisa. Lakini ni vizuri kama wewe ni dada, vaa nguo ambayo ni ya dada. Kama ni longi, vaa longi mzuri. Kama ni skirt, vaa skati mzuri. Kwa heshima tu, nguo yote ambayo haijapita magoti, hiyo si nguo mzuri ya kwenda kwa kanisa. Nikwambie ni kwa nini? Utakaa chini umeangalia mbele. Wachana na mchungaji, kuna watu wengi sana watakuja kuongoza. Utasumbuka bure. Ujifichake na huyo mtu ako nyuma yako. You are not comfortable. But there are dresses, hata ukirukaruka hapa husikii aibu. Si ni kweli? Ambia ni mavazi yenye unavaa inatuonyesha wewe ni nani. Haleluya. Uliza neighbor, kwani pastor aliniona nikivaa aje? Bwana asifiwe. So it is always good we dress decently. Bwana asifiwe. And it is always good. Najua ni venye mambo mingi hatujui, lakini kuna, wacha nimwambie, kuna venye unaweza vaa kanisa iitanishwe na kitu kingine. Nakumbuka kanisa fulani ilikuwa inaitwa ya mavuno ama mavoko ama mavuno, kitu kama hiyo. Ilikuwa na pale hivyo. Kwa sababu ilikuwa inaitwa mavuno. Ulisikia zile stories zilikuwa huko? Na imagine hawako wamefanya kitu, ni nguo tu. Hallelujah. Mimi nikienda kushonesha nguo, kitu ya kwanza nawaambiaga mimi ni pastor. So they know ile nguo wananishonea. Bwana asifiwe. Ambia neighbor usiwahi kuja na hipster kwa kanisa. Ambia neighbor, usiwahi kuja na hipster. Hallelujah. God is not interested with your hips. God is interested with your heart. Bwana asifiwe. So tutoke huko, tutoke huko. Shetani hata yeye ako na mavazi yake. Kwa sababu Bartimayo alikuwa kipofu, kuna mavazi alikuwa amevalishwa. Kuna mavazi alikuwa amevalishwa. Na watu wengi wamevalishwa mavazi tofauti na shetani. Haleluya. Kuna watu wamevalishwa mavazi ya madeni. Bwana asifiwe. Shetani anakuvika kinguo cha madeni. Na ukitaka kujua kama ile nguo umevaa ni nguo ya madeni, hata ukiwa na pesa kwa mfuko unakopanga credit kwa Safaricom. Na hakuna kitu hata ukifanya nini lazima ufulize. Hata ukifunika utafuliza tena. Inaitwa mavazi ya madeni. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kibaya. Nataka kumwambia hivi na muelewe. Deni si deni, deni ni roho. Kuna watu walianzia kukopa kwa Tala, wengine walianzia kwa Fuliza na hizo zingine, mpaka saa hii huwa wanajaribu kutoka hawawezi. Haleluya. Angalia mwenzako, muulize kwa deni wapi? Mwangalie macho tena. Venye anakuangalia hiyo ni KCB. Tala. Hiyo ingine Mshwari, ingine Fuliza.
Bwana
Skyway.
Ate?
Skyway.
Hiyo ni ya
Ya branch.
oh, ni branch. Branch ya ni kampuni pia ya kukopesha.
Kwa simu tu.
Inaitwa branch.
Skyway.
Skyway. Mpaka zimefika mbinguni. Kama imefika kwa Sky Forex. Na shetani anavalishaga watu madeni. Yaani unakuwa na madeni mpaka hakuna wakati unaishi bila deni. Unahakikishaga uko na deni mahali. Kwa sababu ya kile kiguo umevalishwa. Toka siku ya leo, kila mavazi ya madeni iondoke kwako katika jina la Yesu. Tusomee Mark 10 verses 46. Mark 10:46.
Mark 10:46. And they came to Jericho, and as they went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. And when he had heard that it was Jesus of Nazareth,
Wakati alisikia kwamba ni Yesu anapita,
he began to cry out and saying, Jesus, thou Son of David, have mercy on me.
akaanza kulia, akasema, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma.
And many charged him that he should hold his peace. But he cried the more a great deal, Thou Son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. And he, casting away his garment,
He casted away his garment.
rose and came to Jesus.
What did he do first? Casted away the garment, then he led to Jesus. Because alikuwa amevalishwa nguo ya upofu. Wakati alisikia Yesu anamuita, akajua ile nguo ambayo amevaa inamzuilia, akaitupa, akakimbia kwa Yesu. Kila nguo ya madeni uko nayo, kutoka siku ya leo tunaitupa katika jina la Yesu. Madeni ya Tala, madeni ya KCB, madeni ya duka, kila roho ya madeni katika maisha yako siku ya leo tumeilaani katika jina la Yesu Kristo. Kula deni ni kulipa, watu walipe madeni. Bwana asifiwe. Wengine wako kwa madeni kampuni 3 ama 4. Bwana asifiwe. Mpaka wamebadilishwa majina, wanaitwa nani?
Mama Dennis.
Mama Dennis, kwa sababu ya madeni. Bwana ni wa mama peke yake, hata baba, kuna baba Dennis huku. Angalia neighbor vizuri kama ni baba Dennis. Akikuangalia na macho inakaa suspect, ujue huyo ni baba Dennis. Haleluya. Kuna nguo ingine shetani anavalishanga mtu, hii tunaita manguo ya aibu. Nguo ya aibu. Shetani anaweza kuvalisha nguo ya aibu. Yaani kila mahali unaenda unaaibishwa. Unajaribu kufanya kitu mzuri, lakini mpaka kwa kanisa unaibishangwa. Unajipata na aibu kila wakati. Bwana asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 71 mstari wa kwanza ya kwamba wewe Mungu ndio tegemeo langu, sitaaibishwa kamwe. Lakini kuna watu wamevalishwa nguo za aibu. Haleluya. Yaani umevaa vizuri, umejipaka mpaka lipstick, umejipaka hiyo ingine na hiyo ingine yote. Uko hapa mbele wa mboo, ulimejipaka mpaka kale kaspray kako, umefanya kila kitu, lakini tu juu shetani anataka kukuaibisha.
Unakutana mtu wa jugu, unanunua jugu, unakula wakati kuna kiboso hapa. Unaachwa na kimaharagwe hapa ama kijugu. Akuaibishe tu. Haleluya. Shetani, mimi nilikuwa nimevalishwa hiyo nguo ya aibu siku moja. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nikiiba mudharafa wakoa. As we were singing, si ile tunabeba na wakoa hapa. Na wakoa check ukiambia watu warukaruke. Kama mtu aruki, kuna wengine shida yao uliza kiatu. Nikaiba. Tukiimba hivi, nikirukaruka hivi, na unajua mimi ni kijana wakati huo, nilisikia ukuta ya paneli ya kanisa, pa! Kumbe ni soro ya kiatu yangu imetoka. Yaani kuaibishwa tu. Ingekutana na mtu. Unajua nilikuwa nimeshona shona na waya. Ungeguswa na hiyo waya unaisha. Yaani shetani tu kukuaibisha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tukaenda mahali na mimi nilikuwa niongee, kulikuwa mkutano fulani, a business meeting. Lakini tu kwenda tu kusimama. Sema kwenda kusimama. Na nilikuwa nimevaa vizuri kabisa. Kwenda tu kusimama, nikaona kakitu hivi, nikaamua sasa niruke hapo ndio nitokezee. Rongi pa! Na ni wakati tu umesimama kuongea. Sasa huwezi rudi nyuma. Ushaimaka. Yaani nakaa tu hivi. Nikiwa tu pale niliambia watu, fungeni macho tuombe. Wakafunga macho. Nikaambia nasikia uwepo wa Mungu. Fungeni macho tuombe. Nikahakikisha kila mtu amefunga macho vizuri. Nikakimbia pale kwa madhabahu. Kwa pale ka pulpit kanafunika pale. Si kutoka hapo mpaka tumalize, mpaka nimalize kuhubiri. Wakati nimaliza kuongea, nikahakikisha watu wote wameenda, ndio nitoke hapo. Wewe no ume hapo. Unahubiri vizuri lakini unasikia kuna kabaridi kanaingia na hapo ameakisha pale kama wametumwa. Kabaridi kanakuja kakiendanga. Na hiyo roho ya aibu ni mbaya sana. Kuna wakati niliachwa kwa wenyewe. Na sikuwa nakojoa, mimi niliacha kukojoa kitanda nikiwa mdogo sana. I think sijui nikiwa class 5 nikapelekwa mahali Nairobi, sitamwambia ni wapi. Imagine na niko mgeni na nimetandikiwa mashuka ya white, nikakojoa usiku. Nilisikia tu tunacheza mpira nikaenda kukojoa. Nikapata nimekojoa. Sikuamka mpaka saa 4. Nilihakikisha hiyo mashuka imekauka. Ndio roho ya aibu. Mwambie kila roho ya aibu ambayo ishawahi kupata ishindwe katika jina la Yesu. Shetani anaweza amua kukuaibisha tu hivyo. Hello? Anakuvalisha tu kiguo cha aibu. Na hakuna nguo mbaya kama ya aibu. Shetani anahakikisha amekunyima pesa kwa kikundi, watu wote wako na pesa, ni wewe tu hauna. Mimi nishawahi shukishwa gari kwa sababu ya shilingi 5 na ilianguka kwa hiyo gari. Kuaibishwa tu. Haleluya. Nilikuwa nimetoka Timau. Jimmy anajua mahali naongea kuhusu. Kwenda ceremony. Hapo tulikuwa tunalipanga 30 bob. Nikapata gari. Nilikuwa na kirusi. Unajua kirusi? Ni 40 bob. Katika hiyo 40 bob nikajua ya kwamba nitapata kule wakiwa wamelala. So nikanunua madazi mbili. Nikabaki na 30 bob. Si 30 bob ni fair.
Nikarudishiwa koboli moja kubwa na kabuti moja kadogo. Na shetani ni mbaya, hiyo kubwa nilipotea. Nikaambia makanga, haki ya Mungu nilikuwa na hiyo pesa. Wewe hujaienda uko kwa gari unajaribu kutafuta pesa hupati, na makanga amekuinukia, anapitishia pale pale mbele. Wewe mama, unafikiri hizi gari ni za kwenu? Yaani nataka tu kukuaibisha. Kila roho ya aibu katika maisha yako kutoka siku ya leo ishindwe in Jesus name. Yaani kila roho ya aibu katika maisha yako ishindwe katika jina la Yesu. Roho nyingine shetani anavalishanga watu, nguo nyingine ambayo shetani anavalishanga watu ni nguo ya umaskini. Hizi nguo naongea kuhusu, zingine nimevalishwa, kwingine hata ni Pastor Regina alinitoa. Bwana asifiwe. Ambia niba nguo ya umaskini. Mimi najua umaskini huwa unanuka, na ni afadhali kuwa maskini bila pesa kuliko kuwa maskini akili. Poverty is not about the amount that you have, it is about your mindset. Na kuna watu shetani aliwekea mipaka ya kwamba hautawahi pita mahali fulani. Mimi baada ya kuacha kazi nilijipata mahali ya kwamba naangamia, na baada ya kupewa pesa na landlord tuhame mahali tulikuwa tunakaa, tulienda kutafuta nyumba Dandora. Lakini sio kila mahali tulikuwa tunaenda kuangalia nyumba. Kwa tunaangalia nyumba ambayo ni chafu, tunaenda tunauliza. Ukiona nyumba ni mzee ama ndio nyumba ni chafu, tunaenda kuuliza hii nyumba mnalipisha aje? Bwana asifiwe. Kwa maana tunajua nyumba safi ziko bei ya juu na nyumba chafu ziko bei ya chini. Saa hii ukienda kuangalia nyumba unaangalia choo iko aje, hiyo nyumba iko na tiles, hiyo nyumba iko na nini. Mimi nilikuwa naangalia kitu moja, hiyo nyumba iko na mlango. Kisha as long as sina haja kama iko na maji ama haina maji, sina haja kama iko na stima ama haina stima, bora tu iko na mlango. So nilikuwa naangalia zile nyumba chafu, tunaenda tunauliza, na huku kuna nyumba, na huku kuna nyumba. Na ni vigumu kukosa nyumba huko. Bwana nguo ya umaskini. Nguo ya umaskini ilinizuilia kwenda kwa supermarket kununua vitu. Nilikuwa nimejua nyanya vujika, mchele vujika, nimekula mpaka jenga, karibu tukule jogona. Ambia niba vazi la umaskini. Poverty is so expensive. Poverty is so expensive. Na shetani anaweza kuvalisha vazi la umaskini. Hata kuna jamaa anajua hata avae nguo inakaa aje, hata kama ni ya pesa ngapi, anakaa tu ameparara. Bwana asifiwe. Na shetani anavalishanga nguo ya umaskini. Unapata kwamba haki umetoka kwa Benz Saloon. Unaenda nyumbani, unapata na mtu unakwambia hiyo nywele yako inahitaji kushukwa. Na umetoka kushukwa saa hiyo. Yaani haoni kama umeshukwa. Bwana asifiwe. Na wadada mjichunge sana. Ukishukwa uhakikishe kuna, kama hakuna mtu ana notice umeshukwa, kuna hiyo roho imekufuata. Haleluya. Pia nipa vazi la umaskini. Na shetani ni mbaya, anahakikishanga vitu zako zinafanana na wewe. Bwana asifiwe. Hata karedio kenye tulikuwa nako kalikuwa tu kazee. Tulipewa redio mpya, lakini sijui iliangukaje, nikaifunga na brada na ni mpya.
Neighbor. Muulize ushaifunga simu na brother? Mwambie ni roho ya umaskini. Wengine hata simu haijafanya kitu, lazima, lakini lazima afunge na brother. Ni vazi la umaskini. Na shetani akikuvalisha vazi la umaskini, hata uende wapi, ni watu magoduka tokolea. Kuna mahali nilikuwa nimeenda kuhubiri, lakini nilikuwa na hiyo vazi la umaskini. Watu enda Mkango na huko Gacharage na huko juu. Nimevalishwa hiyo vazi la umaskini. Kwa tumeenda na akina Karenge na others. Lakini wakati tulifika mahali tulikuwa tunahubiria, kwa tumeenda kama vijana wanne. Wakati tulifika mahali pale, si mimi ndio wamepeleka kama mchungaji ambaye nitahubiri. Wakasema kwamba kuna viti zinafaa kuendewa mahali fulani, nyinyi wawili kujeni. Wacheni nimwambie watu wa Mungu. Hizo viti hazikuwa hapo chini, ni mahali utaruka mto na upande. Na ni form. Tuliambiwa tubebe viti mbili mbili ama tatu ndio tusirudie. Nilibeba mafomu na mimi nakuja kuhubiri. Kukuja kale spiritual son wangu ambao nimelea, nikawapata kwa ofisi amekunywa chai na sausage mbili na samosa. Sisi kule tukaambiwa tumechoka sana, tukawekewa chai vikombe za plastic. Tukapewa mkate imekatwa karara. Bwana asifiwe. Ona hata ile kiatu nilikuwa nimevaa, nilikuwa na sharpshooter. But it was shooting. Bwana asifiwe. Siku moja tukaenda na ule mchungaji alikuwa ananilea. Tukaenda Kayole. Kwa tunaenda kwa mama fulani tajiri sana, sitaki kumtaja. Lakini shetani na yeye hana akili. Kiatu yangu so si imefanya nini? Iko na kale kanini? Kaka zebra, kale kanini. Imagine mahali tunapitia, hakuna kwingine, ni hapo tu. Na kumenyesha kidogo. Nilienda mchungaji wakapita, sasa mimi nikabaki, nikajua nitakanyaga kajiwe alafu niruke pande ile. Mahali niliruka mguu mmoja ulianguka karibu na sewage. Sasa huku chini ni sewage. Kiatu ikapata maji nusu na hapa hivi. Yaani vazi la umaskini. Kwenye tumeenda tukaambiwa, nikaona kama pastor ametoa viatu, utahitaji kuambiwa kitu. Imagine unatolewa nini? Nilitoa mpaka socks. Na hata nikiwa nimetoa mpaka socks, bado nyumba kulikuwa kuna nuka. Wakaambiwa angalie ni nini na ninanuka. Kasichana kake kakasema kana suspect ni panya. Na inanuka na hapo nyuma yangu. Sasa ilibidi niamke, wainue kiti waangalie panya yenye imekufia hapo. Mimi siwezi sema ni mimi nimekanyaga sewage. Wewe unaweza sema na uko kwa wenyewe. Oh. Inaitwa vazi la umaskini. Bwana asifiwe. Mungu akuondolee vazi la umaskini katika jina la Yesu. Nimetangaza Mungu akuondolee vazi la umaskini katika jina la Yesu. Wakati tulikuwa tumevalishwa hiyo vazi la umaskini na mke wangu, tulipika kagumu tuuze. Tukapewa pesa na mtu akatusponsor na 400, sijui kama 400 ama 500, ilikuwa pesa mingi. Tukapaka, nikaamuka saa 9 usiku kupika kagumu. Na nikapika kagumu vizuri sana. Zilikuwa tamu.
By saa 10 jioni tulikuwa tumeuza 4. By then nimekula kitu kama 8, nikingojea customer. Tulizikula sapa tatu. Sapa tatu, kagumu maji, kagumu maji. Siku ya tatu mwenye alikuja kununua akasema hiyo kagumu yenu ni gumu. Sasa kagumu na expect kakue soft. Kwani kanaitwa kagumu ni nini? Si ni gumu. Lakini kanagushuka kale ketu juu kamekaa 3 days. Nikaambiwa venye nitapika niweke yeast ndio kakue kazuri. Nikaweka yeast ikawa KDF. Kumbe yeast ni ya kusoften. Vazi la umaskini. Na ujue hiyo vazi ilikuwa imenibeba. Na siku moja nikitoka town nikienda kwenye tulikuwa tunaishi, nimepea makanga wa gari shilingi 500. Mia ngapi? 5. Anafaa kunirudishia 450. Kwa maana kutoka town kwenda Dandora ni 50 by then. Sijui kama imepanda saa hii. Imagine alinipea 250 za 50-50 na hizo zingine 200 ya macoins. Yaani unafika kwa nyumbani ukiwa umebeba na ni macoins, mashilingi, na king'oli kimwe kale kifuje. Alipata sikufikiria wale watu wote walikuwa kwa hiyo gari. Ni mimi tu ameona animwagie hizo macoins zote. Kutoka hiyo wakati nikachukia coins. Na ni vigumu sana mimi kuniona kwa coin, na si maringo. Kwingine nikajipata hiyo roho imenirudia ya macoins. Nikawa niko na almost 250 shillings kwa mfuko. Tukienda kuomba Arboretum, nilizitupa. Niliambia akina Pastor Joseph na Steve, nikamwambia sitaki roho tena. Nimekuondolea maroho ya mashilingi katika jina la Yesu. Na unajua, imagine nakuwa na mashilingi mpaka mtoto wangu anamea mashilingi. Huyu ako wapi Jeff? Huyu ako wapi? Huyu alikuwa na mashilingi. Devil is a liar. Ananianika kwa mtoto. Mashilingi. Ya mwisho, kwa sababu ya muda, niongee kuhusu ambao vazi la kukataliwa. Vazi la kukataliwa. Niko na mavazi mingi sana, mavazi zaidi ya 53, 54, 55. Vazi la kukataliwa. Hili ni vazi shetani anaweza kuvalisha uishi maisha ya kukataliwa. Lakini nitaguza hii vazi nyingine ya mwisho baada ya hiyo vazi ya kukataliwa. Kumbe ni mavazi ya kukataliwa. Kuna mavazi ambayo sijui kwa nini mara mingi polisi wanakatalika. Wanakatarika. Ni kukatarika ama ni kukatarika? Kukataliwa. Kukatarika. Mara zingine unapata wanakataliwa sana na watu, si ni kweli? Na sijui kama ni wakati niliingia katika hiyo kazi nilinyakua ile roho ya kukataliwa. Nilienda mahali kuuliza kazi. Mimi nimesoma kidogo. Na nikaenda nikauliza kazi mahali fulani. Na nikapeana makaratasi yangu. Na wakati nilipeana makaratasi yangu tulienda na jamaa mwingine anaitwa James. And wakati tulienda na yeye, yeye hajaienda kuwa askari, hajawahi kuwa nini. Tukaenda kuuliza kazi na yeye. Na mimi nilikuwa qualified. Kila kitu ilikuwa sawa. Yeye James alikuwa amemaliza tu form 4 na akakuja tao, akakuja Thika. Hata tulikuwa tunaishi kwa nyumba yao. Kwenda kuuliza kazi. Tukaambiwa kesho tuende.
Sasa kwenda hii siku ingine nafikiria mimi nachukuliwa, Kongo aachwe, James aachwe. James akachukuliwa, mimi nikaachwa. Na venye nilikuwa nimeng'ara, sema kung'ara, nilikuwa nimevaa mpaka Reebok na longi ya Tokyo na shati ya Nike imechorwa hapa France, France 98 ya white. Nikanyimwa kazi. Baada ya siku mbili tatu, James akaulizwa, na yule jamaa mlikuwanga na yeye, mlikuwa mmetoana wapi? Akaeleruka akasema tulipatana tu kwa gate tukaingia na yeye. Anakaa mkora mkora hivi, anakaa ka suspect. Akina nilikuwa nimeokoka. Roho ya rejection. Nikaenda kwa mjengo baba dogo. Literally watu wanahesabiwa 1 2 3 4 5 6. Mnahesabiwa mkiingia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ingieni nyinyi kesho. Anaambiwa chukua watu wengine wawili, 1 2 na rukwa. Chukua mtu mwingine. Siku moja tukiwa baba dogo, Mungu akanibariki nikaajiriwa na kampuni ya machupa. Hiyo iko hapo karibu na breweries. Mtengeneza chupa huko kwa grass na nini. Kuchukuliwa nikapewa kila kitu na nikaambiwa ile mshahara utalipwa. Nikaenda mpaka nikapewa kale ka meal card. Nikapelekea my wife. Ndio nimepewa yako kagadi. Unakumbuka ka kadi? Uko nayo? Nimepewa everything. Nikafanya kazi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikaambiwa nisiende kazi. Kwanza kwa nini? Nikaambiwa tu wewe usikuje kazi. Kugojea gojea tu niongee na mkubwa hapo. Akaniambia ni kijana kisirani sana. Na hata siongei na mtu. Ni roho ya rejection. Mungu alinisaidia. Wakati nilikuwa nioa sikukataliwa sana. Bwana asifiwe. Ilikuwa inanifuata lakini nilikataliwa tu na wasichana watano peke yake. Na wawili wao walinikataa kwa sababu ya kukonda. Ndio maana sitawahi konda. Kwanza kuna ka graduate kalikuwa kazuri sana. Kazuri. Kalinikataa kwa sababu ya kukonda. Anakuangalia tu hivi, anaona mifupa. Haleluya. Usiwahi kataliwa katika jina la Yesu Kristo. Nimesema usiwahi kataliwa katika jina la Yesu Kristo. Siku moja tu nikiwa askari, kabla tupatane na mke wangu, nikapata kasichana fulani. Nilikuwa nakalisha, nilikuwa nafanya kwa bank. Nikapata kasichana fulani, nikaona ni kazuri nini nini. Siku moja tu shetani muongo, sikuwa na simu ya dhamana, nilikuwa na Sony Ericsson yenye iko na hivi. Tukapendana, tukapendana, ikafika mahali akaniambia nikape namba yangu. Nikatoa nikampigie. Aliniongelesha na Kiingereza. Is this your phone? Yeah. Nilisikia ile miogori ya Nigeria. Piu! Why? Nikahakikisha kutoka hiyo siku nimenunua simu mzuri. Na ulize mke wangu kutoka hiyo wakati mpaka wakati tulijuana na yeye alinipata na simu ya more than 20,000.
In fact, simu yangu ya kwanza kumpea ilikuwa ya more than 20,000. Sijaikuwa na simu getheri. Simu mrongo kwa sababu ya huyo msichana. Alinikataa kwa sababu ya Sony Ericsson. Iko na area. Imagine sasa ningekuwa nimeoa mtu wa bank. Oh. Alikuwa wangu ni simu. Bwana asifiwe. So nikashukuru Mungu hiyo roho wakati ilitoka. Nikapatana na kasichana. Alinikataa tu miezi 3, ning'ang'ana miezi 3. Alinikataa, lakini mwezi wa 4 God was so faithful. We were tulikuwa combination ya watu watatu kuomba. Pastor Kefas, mimi, Pastor Ben na alikuwa pia naomba. Na huko mnaonyeshwa mimi, bado wakiile mno wewe. Yaani mnaongea na mtu anakataa kuingia box. Wakati uko Somalia ndio anakutafuta. Wajataka kiasi. Pole. Hallelujah. Bwana asifiwe. Pia ni vazi la kukataliwa. Mimi nimekataliwa mpaka na mapastors. Naenda kuhubiri mahali naulizwa walk aje. Wewe umekuja miguu. Wewe huwezi hubiri. Kwa venye umekuja. Ambia neighbor, kila roho ya kukataliwa ikuondokee katika jina la Yesu Kristo. Mimi watu wengi sana sijajua wakikufa mpaka nyumbani. Wengine hata nikimia alikuwa ananiambia. Sikuwa na mtu akuniambia. Yaani roho ya kukataliwa. Unasahaulika mpaka na watu wenu kama bado unaishi. Bwana asifiwe. Shaikaa mtu anakuuliza, "Hey, umekaa sana bila kukuja church." Na Sunday ulikuwa. Ni roho ya kukataliwa. Yaani kila roho ya kukataliwa ikuondokee katika jina la Yesu. Kuna kiroho kingine na ni kibaya sana, ambayo ni vazi shetani anavalishanga mtu. Hizo zingine nitakuja nikifunza mavazi, I think nitazifunza sana sana kwa keshas. Kuna vazi ambazo nao linaitwa vazi la kuchelewa. Vazi la kuchelewa. Pia neno vazi la kuchelewa. Na kuna watu wanavalishwa lile vazi la kuchelewa. Yaani hata ukiamka mapema aje lazima uchelewe. Hello? Pia neno vazi la kuchelewa. Na kuna watu wanachelewa, sijui ukachelewa kuzaliwa, ukachelewa kuingia shule, ukachelewa kumaliza 8, breakfast zako zote wametahiri, wameenda form 1, umechelewa. Mbao ukiwa form 1 unafanyiwa prefect. Sababu wewe ndiye mkubwa. Unachelewa kumaliza form 4. Unachelewa kuingia university. Unachelewa kuolewa ama kuoa. Unachelewa kuzaa watoto. So hiyo na mtu anamuuliza, aka ni katoto aka ni kamjukuu. Kwa sababu mtu ako miaka 48 na ako na mtoto wa 2 years. Anaelekea retire na mtoto wa 2 years kwa sababu alichelewa. Na unapata hivyo umechelewa kupata watoto, unachelewa kuzeeka. Na watu ndio unaonaga mpaka mazishi yao inachelewa sana.
Mbona ulichelewa mpaka kukuja? Na sana sana watu wanachelewa mpaka kukuja kwa church. Kazini hata akiamka saa ngapi atachelewa. Bwana asifiwe. Kuzaliwa alizaliwa akiwa amechelewa. Bwana afaa kuzaliwa date 22, anazaliwa date 30. Angalia neighbor, muulize kama unachelewa. Yaani unajipataka tu umechelewa. Hakuna mahali unaweza fika on time. Na ukiwa na hiyo roho na kwanza unaenda ng'ambo, inakuwa mbaya. Juzi niliuliza Reverend Edward, Bona, how did you make it in keeping time? Akatuambia hivi, siku moja alikuwa anaenda US, akachelewa kuingia ndege na dakika 2. It costed him 50,000 to add ndio aende with the next flight. Pia ni roho ya kuchelewa. Unachelewa kuajiriwa kazi. Unaajiriwa ukiwa na miaka 45, unafanya tu miaka 10. Bwana asifiwe. Hao watu ukiangalia sana sana, kwanza akiwa bibi ni shida, mnakulaga saa 4:30 na saa 5. Unampata saa 3 ndiye anaangana na ile soko haijafungwa na kuna curfew. Apatiwange vitu kwa dirisha kwa sababu ya kuchelewa. Anachelewa kupikia bwana yake. Huyo mtu analala saa 6 ama saa 7 kama anaitirana. Utamsikia huko usiku na vyombo. Kurukusu kurukusu. Kama ni baba mwingine. Ni saa 6 na unamsikia na mavyombo kurukusu kurukusu, ni kama mchawi. Na hakuna mtu mwingine ako huko. Hao ndio unapataga saa 6 wanachotelea maji. Watu wengine wamelala, ako na kinyasa, ako na gumboot kwa plot, anachota maji. Roho ya kuchelewa. Bwana asifiwe. Angalia ndipo muulize, unachotaka maji saa 6? Hallelujah. Vazi baya. Let me tell you this. The devil has diverted so many people through lateness. Unajipata tu wakati unafika kwa hii kanisa ndio destiny connector wako alienda jana. Kwa maana ulichelewa kuingia kanisa. Bwana asifiwe. Ukiwa na hiyo roho, you even marry the wrong person. Unaenda kutafuta bwana, kumbe bwanako ashakuja amekungojea, umechelewa, akachukua kasichana kengine. Kena ndio ile. Unaachwa tu na urembo wako. Kila roho ya kuchelewa katika maisha yako tumeikemea katika jina la Yesu. Unapata mpaka mshahara umechelewa. Mshahara inafaa kutoka date 25, lakini date 10 wewe ndio unapokea mshahara. Ambia neighbor, usiwahi chelewa tena. Kila roho ya kuchelewa, ambia neighbor, kila vazi la kuchelewa nimekuondolea leo katika jina la Yesu Kristo. Wale watu wa Amerika ndio wanajua vizuri, ukichelewa kuingia kazini unafutwa. Bwana asifiwe. Sijui why we take it for granted. Mwafrika au Mkenya kuchelewa dakika 15 si kuchelewa, umekuja mapema.
Hata kuna thaa inya cia mũthũngũ na thaa inya cia Mwafrika. Thaa inya cia Mwafrika nĩ thaa 6:30. Na koke. May God give you accuracy in time in the name of Jesus. You never be late in any place in the name of Jesus. Hautawahi chelewa katika jina la Yesu. Usijipee stress wakati wa mazishi yako. Mathirage na hasara. Then ushereirwo. Kuna vazi mzuri ambalo tunaambiwa tuvae, ambalo ni vazi ambalo ni la wokovu. Na mavazi nitaongea kuhusu sasa next time, next session. Kuna vazi ambalo ni la wokovu. Kuna vazi la matajiri. Kuna vazi la ufalme among others. Na nimekuombea kutoka siku ya leo, yale mavazi ambayo shetani amekuvalisha ikakuondokea kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Mavazi ya aibu imekuondokea katika jina la Yesu. Mavazi ya umaskini imekuondokea katika jina la Yesu. Mavazi ya kukataliwa imekuondokea katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akatoa lile vazi ambalo alikuwa amevalishwa la upofu na akaenda kwa Yesu. Lile vazi ambalo shetani amekuvalisha litoe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Inuka na miguu yako. Anataka uambie Mungu kila vazi. Kuna watu walivalishwa mavazi ya single. Unakaa tu single, from single to single. Lile vazi Mungu akuondolee siku ya leo. Angalia ile mavazi, funga macho yako, angalia zile mavazi ambazo shetani alikuvalisha. Ambia Mungu akuondolee yale mavazi, akuondolee hiyo roho, akuondolee yale mavazi katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi lile vazi ambalo shetani amekuvalisha, but I want to declare today that every kind of clothing, every kind of garment that the devil has laid on you, tunaitoa katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza kila vazi ya kipepo ambalo shetani anajaribu kukuvalisha, anajaribu kuvalisha maisha yako. Tumetangaza kutoka siku ya leo, haitakufuata, haitafuata maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sema kila vazi, sema kila vazi la kipepo ambalo shetani amenivalisha nimelitoa katika jina la Yesu Kristo. Kila vazi la umaskini, la kukataliwa, la kuaibishwa, nimelitoa na nimelikataa katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu Mungu ananiambia kwamba watu wengi wamevalishwa vazi la jela, vazi la jela. Unajua kwamba mtu akiwa jela anakuanga limited. Limited of money, limited of connection, limited of communication. Everything is limited. Every prison garment that the devil has put on you, right now, we burn it in the name of Jesus. I say we burn it in the name of Jesus. No more limitation in Jesus' name. Every prison garment, come out, come out, come out in the name of Jesus. We declare from today, you are free. I say you are free in the name of Jesus. Every demonic clothing, every demonic robes, every demonic gowns that has put upon your family, right now, I destroy them by the fire of the Holy Ghost. And they have no power over you. Receive the grace of new clothing. Receive the new clothes. Receive the new clothes. Your name shall become great. Your business shall grow.
Your family shall stand. In the name of Jesus. No devil will touch your family. No devil will touch your business. No devil will touch your husband. No devil will touch your children. No devil will touch your wife. You are blessed. You are favored. You are favored. Receive the grace. Receive the anointing to increase from grace to grace. In the name of Jesus. Every prison garment is now out. God is dressing you in a kingly gown. You are being dressed with a robe of righteousness. In the name of Jesus, we declare the favor of God. Receive the favor of God. There are people who are straining with the garment of stagnation. They are just there stagnating. The garment of stagnation makes you to stagnate. Anything that you do, you don't progress. From today, every stagnation in your life is broken now. Every stagnation upon your marriage, upon your business, upon your financial life, die, die, die in the name of Jesus. I declare you increase on your left side. You increase on your right side. You will increase in the front and behind you. All over, you are increasing. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Say, no more shame in my life. No more rejection in my life. Celebrate Jesus with a clap offering. Hallelujah. Celebrate Jesus. Hallelujah. May God clothe you with a garment of praise, that in everything you praise God. Any garment of mourning is cast down. The remainder of the year, you will not mourn in the name of Jesus. I say no one of you will mourn in the name of Jesus. None of your children will die. None of your family will die. None of your family will get in an accident. You are covered. You are protected. Receive the favor. Receive the favor. Receive the favor. Receive the cover. Receive the protection. In Jesus' mighty name. Father, I thank you because of these people. I thank you because of their destinies. Hakuna hata mmoja ambaye atakosa. Biblia inasema kwamba Mungu akaambia Musa hesabu watu wote waliokuwa kwa vita, na hakuna hata mmoja aliyekosa. Nimetangaza hakuna hata mmoja atakosa katika jina la Yesu. Mungu atakulinda na familia yako. Mungu atalinda wazazi wako. Mungu atalinda masomo ya watoto wako. Mungu atalinda watoto wako. Hawatapotea, Mungu atawarejesha katika jina la Yesu Kristo. I declare favor, goodness and mercies in Jesus' mighty name. Appreciate Jesus with clap offering. Hallelujah. Dress yourself with the cloth of praise as you clap for Jesus. Amen, amen, amen. We may be seated. The end of our kesha. I was all the way from Embu. Natoka Embu, beyond Embu na huko ndani. Naitwa kunaitwa Githure. We went to bury.